Nimepitia kidogo kuangalia hatua za ujenzi wa chuo cha VETA hapa Ikungi. Chuo chetu hichi cha VETA ambacho tulipewa fedha karibia bilioni 2 milioni 400, ambayo kimsingi hatua iliyofikiwa ujenzi ni asilimia 97. Chuo hichi kwetu sisi ni mkombozi mkubwa sana kwa sababu ni chuo ambacho kitakwenda kuleta majawabu ya vijana wetu kujifunza stadi za kazi. Chuo hichi kikikamilika kitakuwa na takribani fani sita kama sikosei, fani nane, fani saba ambazo zitakwenda kuwasaidia vijana wetu kupata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuona hatua iliyofikiwa kwa sababu nikiwa bungeni nimeuliza maswali mengi kujua chuo chetu kitaanza kazi lini. Taarifa nilizopewa hapa ni kwamba wako kwenye hatua za mwisho za kufunga mifumo ya umeme pamoja na maji na maji taka ambayo kimsingi iko kwenye hatua ya mwisho. Fedha zimepatikana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshatupatia fedha za kumalizia mifumo iliyobaki. Kwa taarifa nilizopata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba mwezi Machi tutaanza kupokea wanafunzi watakaosoma kozi fupi fupi, na kozi hizo tumesema ziwe ni kozi ambazo zinahusiana na shughuli za jamii katika eneo hili, kozi za ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi pamoja na kilimo. Kwa hiyo ndo kazi ambazo zitaanza za mapema, kozi fupi fupi kuwajengea uwezo wananchi wetu. Kwa hiyo wito wangu nitaka niwaombe wenzetu wa VETA wamalizie kazi iliyobaki ili kupokea wanafunzi hao wakati wanaendelea kusubiri kupata vitanda ambavyo vilikuwa vinakamilishwa, kukamilisha mifumo ya umeme pamoja na kukamilisha mifumo ya maji. Mimi binafsi nimejiridhisha kwamba chuo hichi kimejengwa kwa kiwango na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kuangalia jiwe la msingi akamsukuma. Jengo la utawala lilikuwa halijakamilika, ameweka wako kwenye hatua za kuweka tarazo na maeneo